Leo tumekusanyika hapa, mioyo yetu imeungana kwa mikono iliyo tayari kuinua waliodhoofika.
Sio kwa nguvu zetu, bali kwa upendo wa kweli. Tunatembea kama ndugu, tukitoa tulicho nacho.
Kila machozi yanaona mwanga, kila sauti ina thamani. Tunapounganika pamoja,
Hakuna anayesahaulika. Tumeunganika kwa upendo wa jamii, tumeunganika kwa matendo ya kweli, kwa mikono yetu tunagusa maisha. Tumeunganika kuacha alama ya tumaini. Nimeona giza likipata nuru kwa tendo moja la huruma.
nimesikia kilio kikitulia kwa mkono wa msaada.
Tunaposhirikiana kwa moyo, kile kidogo kinakuwa kikubwa. Leo tunasimama pamoja kwa ajili ya jamii yetu. Tumeunganika kwa upendo wa jamii, tumeunganika kwa matendo ya kweli, kwa mikono yetu tunagusa maisha. Tumeunganika kuacha alama ya tumaini.
Ukisoma Waebrania 13 mstari wa 16 inasema, wala msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana dhabihu kama hizo humpendeza Mungu. Hili si andiko tu la kukumbuka, ni dira ya moyo inayotutaka tutoke kwenye ubinafsi na kuingia kwenye utu. Maana dunia haina upungufu wa rasilimali, bali ina upungufu wa mikono iliyokunjuliwa kutoa.
Tumeunganika.
Si kwa sababu tuko sawa, bali kwa sababu udhaifu wa mmoja ni fursa ya nguvu ya mwingine. Wakati unapoona machozi ya yatima yakidondoka, usiyatazame kama maji, yatazame kama swali, na jibu lake liko kiganjani mwako. Maana kutoa si utajiri, kutoa ni moyo, dhabihu inayompendeza Mungu, si ile ya ziada iliyobaki mfukoni, bali ni kile kidogo kinachotoka kwa upendo ili kubadilisha hatima ya mtu mwingine. Pale ambapo tumbo la mwenye njaa linapopata shibe, pale ambapo aliyeuchi anapata vazi la heshima, hapo ndipo ibada ya kweli inapofanyika.
Sikiliza, sauti za matumaini zinaita kutoka mitaani, zinaita kutoka vijijini, zinaita kutoka mioyo iliyokufa ganzi kwa dhiki, zinasema, usinipite, mimi ni ndugu yako. Hatuko hapa kusherehekea tulicho nacho, tuko hapa kugawa tulichopewa, kwa sababu umoja wetu ndio kinga ya wanyonge na upendo wetu ndio nuru ya walioko gizani.
Kumbuka, mkono utoao haujawahi kukauka, na moyo ushirikiao haujawahi kufilisika.
Simama sasa, kishike mkono kile kilio, geuza huzuni kuwa kicheko.
Geuza giza kuwa asubuhi.